Maji wa Mimi Online TV, pole kwa takribani siku kadhaa kupotea kutokana na changamoto ya internet, lakini tunarejea kwa taarifa hii kutoka Paris nchini Ufaransa, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Profesa Masudi Hadi Muruke kuwa mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Profesa Muruke anachukua nafasi ya Profesa Willy Lazaro Komba ambaye amemaliza muda wake. Rais Samia amemteua Bwana Ismail Andule Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Bwana Kasekwa ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Rais Samia pia akiwa Paris nchini Ufaransa amemteua Balozi Maimuna Kibenga Tarishi kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Balozi Tarishi anachukua nafasi ya Profesa Joseph Rwegasira ambaye amemaliza muda wake. Na amemteua pia Bwana Martin Emmanuel Kilimba kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Biashara Tanzania TCB. Bwana Kilimba anachukua nafasi ya Dr. Emmanuel Bernard Mndolwa ambaye amemaliza muda wake. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Zuhura Yunus kutoka Paris nchini Ufaransa inatoa taarifa hiyo. Nasi Mimi Online TV tunakuletea taarifa na kukupatia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yupo nchini Ufaransa katika mkutano wa nishati safi ya kupikia ambao umeendelea huko nchini Ufaransa. Rais Samia Suluhu Hassan pia amehutubia viongozi mbalimbali, wadau wa nishati pamoja na washiriki katika mkutano wa kimataifa wa nishati ya kupikia kwa Afrika uliofanyika katika makao makuu ya UNESCO jijini Paris nchini Ufaransa. Mimi Online TV itakupa taarifa zaidi kwa wakati wote zinapotufikia.